Tuanze vizuri kuitakasa. Yaani tumekataa kulipa M-Shwari mpaka Bob Collymore mwenyewe alijilete hapa. Hakuwa amekuja show, ni pesa. Ngimalomba. Ngimalomba, ngimapololomba. Wanwadhika baba e. Haleluya. Geithia modo. Oya moko na igũrũ. Ate geithia ũcio ũngĩ. Oh, na igũrũ. Shikilia. Wale walisema last year lazima waoe, wako wapi? Inua mikono. Shikilia hapo hapo. Na huku oa. Shikilia hivyo hivyo. Wale walisema lazima waolewe. Wanaume we are siege. Ndio ujue we are dating some people who have psychological problems. Mrembo, kila mrembo hapa ako na fantasy ya vile wedding yake itakuwa. Si ni ukweli? Mumeipanga vizuri. Unajua itakuwa Diani, mtakuwa mnatembea miguu tupu kwa sababu mtakuwa kwa sand, mtakuwa watu kama 10, you don't want a big wedding. Mkimaliza mnafanyia party hapo hapo, na saa hiyo hauna mtu. Hauna mtu kwa kigai. How do you do that? And you describe it so well. Ndio maana watu wengine tunaumia kwa sababu haukuwa kwa fantasy na ndio wewe uko kwa reality. Angalia kiako. Mrembo, angalia kiako. Uone kama hikio ndio kenye kilikuwa kwa fantasy. Hakiuko. Angalia. Hii ni mwaka mpya, tuwazeni vizuri. Wacheni tuoshe ukweli ishe. Another scam I have discovered last year, tulipitia mashida mingi. Lakini before handshake ifike national, ilianzia hapa. I know there are many couples here wameletwa na handshake. Handshake, let me explain it to you. 26th ukajiambia kwa sababu tuko nyumbani, wacha nipeleke gari car wash. Saa 4 asubuhi ukafika car wash. Shetani ni mbaya. Jemo akatokea akakwambia, kwani unawewe ndio unaosha? Si tuingie hapa ikioshagwa. Ukaingia tuili tu, saa 6 ukatumiwa text. Kumbuka wewe ndio unakuja na kuku, wewe na kiburi yako ukaandika kama kawa. Mkaenda kuchukua gari saa 6:30, akakwambia ni lazima uende home kwanza, si tungepitia hivi tuingie hapa Mlolongo kidogo, kuna kitu nataka tuone. Nyinyi hao. Mkafika Mlolongo, bibi akakupigia saa 7, baby kwani uko wapi? Ukamdanganya, mazee gari ilikuwa inaoshwa crankshaft. Wacha imani. Explainia demo wako crankshaft ni nini? Hakuna kitu ameshika. Kwa hiyo harakati Jemo anakuuliza, wewe kwani ni nini? Utashindaga home kwani wewe ndio bibi? Tuende. Ukaenda. Hiyo kuambiwa tuende na ukakubali, hiyo ndio inaitwa kuapishwa. Uliapishwa na majamaa wako. Ukaenda. Si umerudi saa 9 asubuhi, unapigia bibi, nifungulie mlango. Ushasikia mlango imelia kacha, ukisongesha hakuna mtu. Hayuko. Unasikia akiclick bedroom. Hiyo ndio inaitwa kujiapisha. Unaingia kwa kitanda, baridi iliyokuwa nje sio kama ile iko kwa kitanda. Haongei na wewe. Kazi zake ni. Asubuhi unaamuka, watoto wamekuwa hao ndio business community. Wanaongelea familia. Nyinyi hamuongeleshani. Bibi anakuongelesha through watoto. Hii nyumba tungekuwa na akili, ui, tungeenda mbali. Mtoto ndio anaambiwa, lakini ni wewe unaambiwa. Business community inaongea through watu.
Kidogo bwana anaamua wacha nikuwe mjanja. Anaambia watoto, hebu mtayarishe twende out. Leo nataka kuwapeleka out. Anaongelesha bibi. Watoto wanaendea mama, hey, tunataka kuoshwa nini? Bibi ameanza kufurahia. Anaambia watoto, tokeni mcheze kidogo nitawaita. Watoto wakirudi walikuwa wanajua wanaenda out. Wanakuta mlisalamiana kitambo. Watoto wanaingia kama wetara. Wanafika wanashangaa kuligawanywa saa ngapi? Kwani kuliendaje? Kwanza hata hiyo out imeisha, hakuna out. Hiyo yenye mmecheza ndio imetosha, kwendeni. Kenya tulipatiwa pesa mpya. Mliiona? Lakini kitu mzuri hawakuwaambia ni kwamba kila simbo iko kwa hiyo pesa ina maana yake. Shilingi moja iko na alama ya twiga, giraffe. Kumaanisha nini? Wakati umebakia na mashilingi kwa mfuko ndio unaonaga bali. Wisdom inakushika, wisdom, wisdom. Unaona bali, hey. Unakuwa na ideas. Sio lazima mtu akuwe na mshahara moja. Naweza anzisha hata biashara yoyote kidogo tu na itaenda itagrow. Wacha ulipwe. Ujinga. Kwanza hii ndio mwezi ya wisdom. Karibuni, welcome to Wisdom Month. Angalia mwenzako mwambie karibu, karibu sana mhenga. Mhenga, wahenga ndio hawa. Regular na nyinyi ndio landlords, hiyo sio yenu. Hiyo ni hapa. Lakini kuna pesa naomba waeke picha ya ukweli. 1000. Waeke picha ya chita. Ushaivuja 1000. Ukatoa tu 100. Guys, sijui inaendaga wapi? Guy, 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 guy. Sijui inaendaga wapi? Wapi kelele ya reggae wewe? Oh, oh, so she wants to be like them people on TV. She wants to look like them girls in the magazine. She got big dreams. See herself on the big screen. She asked, do you love me? I said, you're just right. Absolutely all right. It's the way you are. You don't have to change, you don't have to do a thing, girl. If you put on a pound and if you take off a pound, oh. Wake up with no makeup in Africa. The way you are. You don't have to change, you don't have to do a thing, girl.